Rais wa Russia Putin ameishutumu Ukraine kwa kushambulia daraja la Crimea linalodhibitiwa na Russia, akisema kuwa ni kitendo cha kigaidi. Rais Putin alisema vikosi vya kijasusi vya Ukraine vililenga kuharibu sehemu muhimu ya miundombinu ya kiraia ya Russia. Alikuwa akizungumza katika mkutano na mkuu wa kamati ya uchunguzi ya Russia Alexandra Bastrykin. Maafisa wanasema watu watatu waliuawa katika mlipuko huo kwenye daraja hilo. Waathiriwa walikuwa kwenye gari lililokuwa karibu wakati lori lilipolipuka, maafisa wa Russia wanasema. Bila shaka hiki ni kitendo cha kigaidi kinacholenga kuharibu miundombinu muhimu ya raia wa Russia, Putin alisema. Waandishi wake, wahalifu na wanufaika ni huduma za usalama za Ukraine. Kulingana na Bwana Bastrykin, wachunguzi wamebaini kuwa lori ambalo wanasema lililipuka lilisafiri kupitia Bulgaria, Georgia, Armenia, Ossetia Kaskazini na eneo la Krasnodar. Ameagiza uchunguzi ufanyike kuhusiana na tukio hilo lililoharibu sehemu za barabara. Maafisa wa Ukraine hawajaonyesha kuwa vikosi vyao vilihusika na shambulio hilo. Lakini mshauri wa rais wa Ukraine Zelensky, Mikhailo Podolyak, alikanusha shtaka la Bwana Putin. Aliandika kwamba kuna nchi moja tu ya kigaidi hapa na kwamba ulimwengu wote unajua ni nani.